Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba maandalizi ya vikao vya kusikizwa kwa kesi tatu zinazohusiana na uchaguzi wa urais yamekamilika na macho ya taifa zima sasa yanayolenga majaji sita wa mahakama ya juu zaidi nchini watakapoanza kuchapa kazi hapo kesho. Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga na majaji wenzake walizuru jengo la mahakama ya juu zaidi kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Hapo kesho basi majaji hao na mawakili watakongamana kwa kikao cha awali kitakachotanguliza kusikizwa kwa kesi hizo tatu. Mada kuu ya kikao cha kesho ni kuwapa majaji na mawakili nafasi ya kubaini masuala muhimu yatakayoangaziwa katika kesi hizi tatu na pia kuratibu mfumo utakaotumika katika vikao hivi, huku muda uliosalia kabla ya makataa ya kikatiba kukamilika ukizingatiwa.
Hatma ya matokeo ya kura ya urais yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC majuma mawili yaliyopita itafahamika juma hili katika mahakama ya juu zaidi nchini. Na maandalizi ya vikao vya mahakama hiyo kusikiza na kuamua kesi tatu zilizowasilishwa kuhusiana na matokeo ya kura ya urais yamekamilika, huku chumba ambapo vikao hivyo vitaandaliwa kikiwa tayari. Kesi mbili zinazopinga uchaguzi wa Uhuru Kenyatta kuwa rais wa nne wa Kenya zimewasilishwa na Waziri Mkuu Raila Odinga na muungano wa CORD na kongamano la makundi ya kijamii yaliyowasilisha kesi kupinga utaratibu uliofuatwa katika shughuli ya uchaguzi. Kesi ya tatu iliyowasilishwa na wapiga kura watatu Dennis Itumbi, Moses Kuria na Florence Jematia inapinga kujumuishwa kwa kura zilizoharibika katika hesabu ya mwisho ya matokeo ya urais. Majaji wa mahakama ya juu nchini walizuru chumba ambacho kitatumika wakati wa vikao hivyo kuhakikisha kuwa kesi hizo tatu zenye umuhimu mkubwa wa kitaifa zitasikizwa kwa utaratibu na muda uliowekwa kikatiba bila tatizo lolote. Hapo kesho mawakili na majaji watakongamana katika kikao cha awali ili kutathmini masuala muhimu katika kesi hizi tatu na kuratibu mikakati ya pamoja kuhakikisha kuwa vikao vya mahakama vinaendelea kwa muda uliowekwa kikatiba. Baadhi ya masuala ambayo yatajadiliwa ni muda utakaotengewa kila wakili ili kuhakikisha kuwa muda uliopo unatumika kikamilifu. Mawakili wa washiriki katika kesi hizi tatu za kupinga matokeo ya urais watatolea hoja zao katika eneo hili kwa majaji ambao watakuwa wamekaa upande wangu wa kushoto, na kwa mawakili ambao wana mengi ya kusema kuanzia kesho, bila shaka watalazimika kufuata muda ambao watakuwa wametengewa na majaji wote sita. Tayari wafanyikazi wa mahakama wameweka mtambo wa kupima muda kuhakikisha kuwa agizo la majaji kuhusu muda utakaotengewa kila wakili unatumika vilivyo.
The court is ready and prepared to hear and determine the petitions on the basis of the Constitution, the applicable law, and the evidence in the interests of justice.
Baadhi ya mawakili katika kikao cha awali siku ya Jumatatu walikuwa wamependekeza kuwa vikao vya kusikiza kesi hizi tatu kuhusiana na uchaguzi wa urais viandaliwe katika chumba kilicho na nafasi kubwa zaidi ili kuwawezesha Wakenya wengi kushiriki. Hata hivyo, mahakama ya juu zaidi imeamua kuwa chumba kitakachotumika ni mawakili na watafiti wa kisheria watakaoruhusiwa kuingia. Hata hivyo, matukio ya vikao vya mahakama yatapeperushwa moja kwa moja kupitia runinga ya Citizen na runinga nyingine nchini. Baada ya kikao cha kesho, kesi hizo zitaanza kusikizwa siku ya Jumanne. Mahakama ya juu zaidi ina hadi siku ya Jumamosi kutoa uamuzi wake ikiwa kesi mbili zinazopinga kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta na tume ya IEBC kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais zitatupiliwa mbali, basi Kenyatta ataapishwa rasmi kuwa rais, na ikiwa majaji watagawanyika watatu watatu katika maamuzi yao, basi tangazo la IEBC litasalia na Kenyatta kupokezwa usukani rasmi na rais anayeondoka Mwai Kibaki. Na ikiwa kesi hizi mbili zitafua dafu, basi tangazo la IEBC kuhusu uchaguzi wa Kenyatta litabatilishwa na uchaguzi mpya kuandaliwa katika muda wa siku 60. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.
Naam, kama ulivyoona mtazamaji, ni kwamba mitambo ya nguvu iko tayari kukuletea habari hizo moja kwa moja hapo kesho. Kwa hivyo na kusihi uendelee kutazama runinga ya Citizen TV. Mbali na hayo ni kwamba asanteni kwa kudumisha amani wakati wa uchaguzi. Haya si maneno yangu, ulikuwa ni ujumbe wa Rais mteule Uhuru Muigai Kenyatta aliposhiriki ibada katika kanisa la Katoliki mjini Eldoret akiwa ameandamana na naibu wake William Ruto. Wawili hao waliwapongeza wakazi wa Eldoret kwa kujitokeza kwa wingi na kuwapigia kura. Kwa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii, huyu hapa mwanahabari wetu Victor Wetende.
Ni katika kanisa Katoliki katika mji wa Eldoret.
ambako nguvu ya sala iliyoelekeza Rais mteule Uhuru Muigai Kenyatta na naibu wake William Ruto. Na huku msimu wa upanzi ukiendelea, Rais mteule aliwatia shime wakulima wa mji huo kutia bidii, ikizingatiwa kuwa eneo hili ni moja ya maeneo inayokuza vyakula kwa wingi.
Tumeweza kuhakikisha kwamba fertilizer iko, mbegu iko kwa bei ya chini, kwa sababu tunataka wakulima wetu warudi mashambani. Yangu ni kuwasihi, tafadhalini, tafadhalini mkubali tulime mashamba yetu. Hatutaki njaa katika taifa letu. Nyinyi mkikataa kurudi kwa mashamba, mjue ya kwamba Kenya iko na njaa, si ni kweli?
Kando na kuwapa mkono wa shukrani wakazi wa Eldoret kwa kumpigia kura, Uhuru aliwaeleza waumini waliokusanyika katika kanisa hilo kuwa iwapo watashinda kesi iliyowasilishwa na muungano wa CORD kupinga matokeo ya urais ya uchaguzi uliopita, umaskini ni miongoni mwa yale watakayoyapa kipaumbele.
It was an agony field. Watu walikuwa wanalia hapa, wengine walikuwa wamepoteza ndugu zao, wengine mali yao. Lakini sasa baada ya miaka 5 tuko hapa tukisherehekea Palm Sunday na furaha, tukiwa mwaka wa Jubilee.
Kwa upande wake, naibu wake William Ruto alisema kuwa wataunganisha taifa la Kenya na vilevile hakukosa kutilia mkazo suala la wakazi wa mji huo kuzingatia amani wakati wa uchaguzi.
We said then that never again will the citizens of our country shed innocent blood, destroy property on account of political competition. We confessed and God heard us.
Kwa hiyo ni furaha sana kwa kanisa, kwa North Rift, kusali pamoja na watu wa North Rift ambaye zamani walikuwa wanaitwa hotspot, sasa ni Amani Spot.
Ni Askofu Cornelius Korir aliyekiri kuwa mji wa Eldoret si tena mji usio na amani, askofu ambaye aliongoza ibada hiyo leo ikiwa Jumapili ya Mitende. Victor Wetende, Citizen Nipashe.
Naam, kwingineko, Waziri Mkuu Raila Odinga pamoja na makamu wa rais Kalonzo Musyoka hii leo walihudhuria ibada ya Jumapili katika sehemu tofauti, wakitaja kwamba wiki hii inayoanza kuwa ya kihistoria, kwani mahakama ya juu itaanza kusikiza kesi waliowasilisha wakipinga uamuzi wa IEBC wa kumtangaza Uhuru Muigai Kenyatta kuwa rais baada ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, wawili hao hawakusita kueneza ujumbe kwa wafuasi wao kutulia na kungojea uamuzi wa mahakama. Mwanahabari wetu Alex Kubasu ametuandalia ripoti ifuatayo.
Vinara wa CORD wakiongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga na Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka walihudhuria ibada tofauti. Huku Raila akiwa Kisumu, makamu wa rais alikuwa hapa jijini Nairobi. Wote wakijiunga na waumini kwenye ibada ya Jumapili kuu zaidi, wakisubiri vikao vya mahakama ya juu zaidi vitakavyoanza Jumatatu, ambapo mawakili watakuwa wakiangazia masuala makuu kwenye kesi inayohusu uchaguzi wa urais. Waziri Mkuu Raila Odinga alifululiza hadi maeneo ya nyumbani jijini Kisumu kuhudhuria Jumapili ya Mitende na ujumbe wake.
I want us all to remain peaceful, being sure that ultimately Kenya will triumph over the forces of darkness.
Raila hata hivyo hakusita kurejelea suala ambalo lilizua mvutano kuhusiana na makamishna walioteuliwa na Rais Kibaki na kuwa bado wanahudumu hata baada ya koti kufutilia mbali uteuzi wao na kuutaja kuwa kinyume na katiba mpya.
You must resist this attempt to try to bring back the old order.
Wakati huo huo, naibu wa rais aliye pia mgombea mwenza wa Odinga Kalonzo Musyoka alikuwa jijini Nairobi alipoungana na waumini wa kanisa la Baptist katika barabara ya Ngong kwa ibada ya mitende. Kalonzo alihoji kuwa wiki hii inayoanza kuwa muhimu sana kwa Kenya kwa jumla baada ya wajumbe wa kaunti kuapishwa na maspika wa maeneo hayo 47 kuchaguliwa, hivyo basi kuanzisha rasmi mfumo wa ugatuzi nchini.
It will be exciting because the reality of devolution will now be seen beginning this week. And some of us verily believe this is actually one tremendous change.
Seneta mteule wa kaunti ya Kitui David Musila ambaye aliandamana na Kalonzo aliwaomba Wakenya kuzidi kuishi kwa utangamano na amani.
The senior pastor in the church did ask Kenyans to pray, and even those who can to fast and pray.
Wanacode sasa wanategea kwa hamu na gamu vikao vya mahakama ya juu zaidi nchini kutoa uamuzi ambao utatathmini ni mkondo upi siasa za Kenya zitafuata. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.
Naam.